Kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza nizungumze maneno machache mbele ya vyombo vya habari, na awamu ya pili tubaki wenyewe tuzungumze. Na katika hiyo awamu ya pili, kwa sababu nina safu ya viongozi wenzangu na wajumbe wa kamati kuu ya chama, tutazungumza kwa pamoja na nyinyi yale ambayo tutaona ni vyema tuzungumze na nyinyi siku ya leo. Na nitakaribisha maswali kwa wanahabari kama watakuwa na maswali baada ya maneno machache ya utangulizi nitakayoyazungumza. Peoples, waheshimiwa viongozi na wanachama, leo ni siku nyingine mbaya katika historia ya haki katika taifa letu. Ni siku nyingine mbaya ambayo tumeona madhara ya katiba mbovu inayofanya mahakama zetu zinakosa uhuru kwenye maamuzi. Leo ni siku nyingine tumeona madhara yake. Tumeyaona madhara hayo kwenye uamuzi mdogo wa kesi ya mwenyekiti Mbowe na wenzake, lakini madhara yake hayapo kwenye kesi ya mwenyekiti Mbowe na wenzake, yako katika mfumo wetu wa haki kwa ujumla wake. Kwa hiyo uamuzi wa leo uwe sababu kwetu wanachadema kuongeza nguvu zaidi kwenye mapambano ya kudai katiba mpya katika nchi yetu. Ndugu zangu, bahati njema, na katika hili naomba nifikishe shukrani zangu. Mosi, kwa jopo letu la mawakili ambalo kwa siku zote za kusikiliza mashahidi 13 na vielelezo 39 vilivyoletwa mahakamani wameivua nguo wazi upande wa jamhuri kwamba hapa hakukuwa na kesi ya kujibu. Na shukrani hizi zifike vile vile kwa wote ambao wamekuwa wakiuhabarisha umma, vyombo vya habari na mitandao ya kijamii juu ya mwenendo wa kesi hii, kwa kuwa kwa uwezo wa mawakili na kwa nguvu yenu mliofikisha ujumbe, umma wote wa Watanzania kwa kiwango kikubwa, umma walio wengi wapenda haki, leo wote tulikuwa tunajua mwenyekiti Mbowe na wenzake hawatakuwa na kesi ya kujibu. No case to answer. Hiyo ndio ilikuwa jambo la wazi sana. Lakini ni bahati mbaya sana, pamoja na kesi hii kumulikwa na vyombo vya habari, pamoja na kesi hii kuwa hadharani, bado jaji amekosa ujasiri wa kusimamia haki na ukweli. Sasa ndugu zangu, naomba niseme tu kwamba kisheria, kama ambavyo jaji alisema, huu ni uamuzi mdogo. Kisheria uamuzi huu mdogo hauwezi kukatiwa rufaa. Sheria zetu zimefunga, hauwezi kukatiwa rufaa. Kama kungekuwa na fursa ya kukata rufaa mapema sana, tungeukatia rufaa huu uamuzi. Lakini kwa sababu hakuna fursa ya kukatia rufaa, leo nitasema kwa muktasari, lakini tutawaita siku moja tuchambue kwa kina ushahidi huu wa mashahidi 13 na vielezo 39, ni kwa nini tunasema there was no case to answer, no case to answer, hakukuwa na kesi ya kujibu. Hiyo tutawaita katika wakati mwafaka.